One of the schools actually was taken over by bandits.
In Kenya? Is that gangland?
Michecheto imeibuka miongoni mwa viongozi na Wakenya kwa jumla kuhusiana na kile kinachoonekana kama kusutwa kwa uwezo wa serikali kuwalinda raia wake. Hii ni baada ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kufichua kwamba jangili mmoja sugu, yani bandit, alijitwalia kwa lazima shule moja ya msingi katika kaunti ya Baringo na kuifanya makazi yake pamoja na familia yake.
One of the
Profesa Kithure Kindiki alieleza kwamba jangili huyo aliwatimua walimu na wanafunzi kutoka shuleni humo na kisha kuyagawanya madarasa yote kwa wake wake wawili, mwanawe wa kiume pamoja na mkewe.
class. The reason why Ngelecha Primary School is not open is because the infrastructure was completely burnt down by bandits. So even if we want to open, there is nowhere for children to go. The schools that remain shut is because their infrastructure was completely destroyed. One of the schools actually was taken over by bandits, and the classrooms became the home of the bandits. One class, class 8, became the bedroom of the head of the family. Class 7 became the bedroom of the first wife. Class 6 became the bedroom of the second wife. Class 5 became the bedroom of the firstborn. And there is no greater level of impunity and lawlessness like that than that. The president has directed, and we've taken up the directive, that even the remaining schools must be opened.
Suala hili limeonekana kuwaghadhabisha viongozi wengi hususan kwenye bunge la Seneti ambako limezua mjadala mkali.
The reason why because
Viongozi hao wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Kakamega Dr. Boni Khalwale wameeleza kwamba hii ni hali ya kudhihirisha kushindwa kwa serikali katika vita dhidi ya ugaidi na wizi wa mifugo hususan kusini mwa bonde la Ufa.
I am very saddened with what the CS is quoted saying today, that a school has been taken over by a bandit, and the first classroom he has given to the first wife, the other classroom to the second wife, the third classroom to the third wife, and the fourth classroom to his son and his wife. In Kenya? Is that gangland? In fact, that officer who was recounting that story should have been dismissed on the spot, because that officer, upon witnessing that kind of thing, should have wiped the entire school clean so that that family would never live to embarrass this country. Madam Speaker, the truth is, it is impossible, impossible anywhere in the world to develop an area which is perpetually in war and conflict.
Tukio hili linajiri huku operesheni inayoendeshwa na maafisa wa KDF pamoja na polisi ikiendelea katika kaunti sita zinazoaminika kuathirika zaidi na ujambazi na wizi wa mifugo. Hivi majuzi kulitokea makabiliano makali ya risasi kati ya majambazi na maafisa hawa baada ya watu watatu wakiwemo chifu kuripotiwa kuuawa na mifugo kuibiwa katika kaunti ya Samburu. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.